Hichi ni kipande cha pili cha movie kinachoitwa Hello Pot. Kama hujakiona kipande cha kwanza, basi kikiliki hicho kipopa kilichotokea upande wa kulia kitakupeleza kuweza kuona full recap. Ivy akamsisitiza sana baba yake kama asimuozeshe atabadilika tu yeye, ila mzee kashamzoea kuomba samahani hizo, na mwisho wa siku Ivy anafanya vile vile tu. Mzee akauchuna wa mbuzi leo hii. Huku upande wa pili kwa Rufus anampa hongera mchizi kwa kuweza kuozesha yule binti. Jamie anasema mimi siwezi kumuoa yule binti, yule binti ni mchawi. Hebu angalia mdomo wako. Sasa nani ni mchawi? Nani atakutaka na jicho lako hilo moja kwenye huu uchumi wa blue? Unawezaje kuishi na jicho moja? Wewe kubali tu umuoe uweze kuishi maisha raha. Rufus akammsha sana mchizi aweze kukubali hilo dili, ila mchizi aligoma kabisa. Anasema hataki kufa, anamjua yule mwanamke ni kimbembe kipindi ndo ukae naye kwa usalama. Mida baadaye anakuja Ivy chumbani kwa Jamie. Anaanza kumlaumu kwamba yeye ndo alopanga yote haya ya kutokea. Anataka awe tajiri kwa siku moja tu kwa kuweza kumuoa yeye, ila hapa kafeli. Chizi anasema mwanzo niliplani kumwambia babako aisitishe hii ndoa, ila ulivyokuja unaongea cho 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 cho, na alafu pia umenifetua jicho langu. Oya na kuoa mzee. Sasa unaona hilo jicho lako, hilo jicho lako si ni moja, nalitoa na hilo jingine. Oya mzee, usinitishie nyao, huna cha kunifanya na nakuoa. Hawa watu wawili ni watata sana. Sasa sijui itakuwaje kwenye hiyo ndoa. Mida ya baadaye Jamie anaitwa na mzee. Mzee anasema atamlipa malipo yake yote kwa alichofanyiwa na pia ana nyumba tatu. Atampa moja ataenda kukaa yeye na mkewe. Mchizi akakatana, anasema atakaa naye tu hapa hapa panatosha. Mzee akajua kama mchizi anataka kumkomoa mwanawe, ila akamruhusu tu afanye anachokitaka. Basi mchizi akaenda kukunja nguo za Ivy chumbani kwake, kisha akazihamisha kwake. Si ni mkewe kwa sasa, wataishi tu pamoja. Hivi anakuja hivi haoni nguo zake. Akamuuliza baba yake vitu vyake viko wapi. Mzee akamjibu yeye kwa sasa ameshaolewa, vitu vyake viko kwa mumewe, maana amekuja kuvichukua vyote. Hivi akaona mzee anamtania, ila kila akimuuliza mzee kauchuna tu anaendelea kula, kwa kumaanisha ni kweli. Ikabidi hivi amtimbie Jamie chumbani kwake, akaanza kumdai Jamie vitu vyake, akamuonesha vilipo. Hivi akataka kukunja vitu vyake atoke. Jamie akatoka na kufunga mlango. Huendi popote hapa, ondoka kwenye njia yangu, ima nitakuvunja hilo jicho lako jingine. Haya vunja, nivunje basi. Wewe nishakwambia huendi popote, wewe ni mke wangu sasa hivi. Vuta nikivuta ikiendelea mle ndani. Mchizi akambeba kabisa, si mkewe, wakikinukishe tu. Baada ya fujo hivi akatoka na vitu vyake, ila mzee kamfungia mlango, akagonga na kugonga. Jamie akaja akamwambia hapo utagonga mpaka kesho, hakuna atakayekufungulia mlango. Ivy akiendelea kugonga, Jamie akamsaidia tu kugonga mlango, akigonga dirishani na yeye pia anamsaidia kugonga. Yaani ni vituko tu humu ndani. Mwisho wa siku akarudisha mabegi mwenyewe tu ndani. Mchizi akamkaribisha tu mkewe, akamwambia na njaa nataka kampikie. Nikupikie wewe? Kwani hujui kazi ya mke kumpikia mumewe? Wewe nenda kanipikie tu nile. Hivi akagoma kabisa kuweza kupika. Akamwambia bebe mabegi yake ayaweke juu, kisha akamwambia mwashie tu na feni. Nipe sekunde chache. Haya Alexa, washa feni. Usiniletee upuuzi wako. Washa feni hapo kwenye switch. Usiniletee wakishua kutaka kuwashiwa mafeni. Kwanza nina ugwado kishenzi. Hebu nipe japo kidogo. Wewe si umegoma kunipikia chakula, basi wacha nile japo hicho chakula kingine. Ukinigusa tu nitakupiga na feni la kichwa. Mchizi kabida alale tu kinyonge. Mida baadaye hivi akanampigia simu mzee wake, ila mzee akawa haokoti simu za mwanawe. Ikabidi ajirikodi kama anateseka huku, aje tu amchukue. Mzee akasikiliza voice note kisha akaifuta mbalini, na yeye akaendelea tu kulala. Asubuhi mzee akamfuata Jamie, anasema ni ngumu sana kuweza kuvumilia, koza anampenda sana mwanawe, kashamzoesha maisha ya kifahari, kuweza kuishi maisha haya choka mbaya hayawezi kabisa. Ila Jamie anamwambia kama unataka mwanao abadilike, mwache tu hapa, bila hivyo itakuwa ngumu kuweza kubadilika. Kwa hiyo nataka nifanye nini? Jamie akamwambia itabidi afunge akaunti zote za mwanawe, ila Ivy aishi maisha ya kimateso sana, ila ajue uchungu wa pesa, ajue kuishi na watu vizuri, maana pesa ndio inamtia kiburi na jeuri hizo. Mzee akafikiria, mwisho akakubali tu kuweza kufanya hivyo. Asubuhi anatoka, mwanae akawa anaanza kumkimbilia, hakuweza kumsikiliza kabisa, na mwisho wa siku akasipa zake. Hivyo akamaliza hasira zake kwa Jamie, anasema yeye ndio chanzo cha yote haya kutokea. Baada ya kusema yote, akataka kuchukua mabegi yake asafiri. Mchizi anamuenjoy tu, akamwambia huna kitu chochote kwenye akaunti yako, hebu angalia za akaunti yako zote zimefungiwa tayari, utaenda wapi? Kuangalia ni kweli akaunti zimefungiwa na mzee wake. Hapo ndo tunapewa story kwa nini Ivy akawa ni mkorofi sana. Kumbe mzee alikuwa anataka malezi ya mtoto wake alelewe na mkewe, kwa sababu yeye alikuwa anataka mtoto wa kiume, lakini ndo amepata mtoto wa kike. Ila mzee anasema sio hivyo, bali ni kazi nyingi tu. Na muda huo Ivy akawa anasikiliza, akajua kama wazazi wake hawataki kumshughulikia, ndio maana akawa mkorofi sana, kwa kuona ni bora ajishughulikie yeye mwenyewe tu. Kwenye uhalisia sasa, Ivy akakunja vitu vyake japokuwa hana kitu. Sasa ile Ivy kutoka akagongana na mtu gari yake, jamaa akatoka nje kwa ugomvi, Ivy akamweka kofi, zikatokea tafrani pale. Jamie akaingilia kumwokoa mkewe. Mchizi kuona hivyo akachukua ubao.
Baada ya mchizi kuweza kufanya tukio, akachukua ufunguo akakimbia. Jamie akamwahisha mkeo hospitali. Daktari anasema yupo sawa. Sema akapata mshtuko ndo maana yupo hivyo, ila atakaa sawa tu. Watu walihuzunika mle ndani. Basi Jamie akaa baki mle ndani na pia analala mle mle hospitali ili kuweza kumshughulikia mkewe. Mpaka mzee anakuja anamkuta Jamie mle ndani, anamwamsha na kutaka angalau akapumzike, ila anasema huyu ni mkewe na pia ni jukumu lake kuweza kumwangalia. Mchizi akagoma kabisa kuondoka. Basi bwana mchizi akanamsomea vitabu Ivy, anampa company kila muda. Siku nyingine pia anamtolea maisha yake ya utotoni mpaka kuweza kuwa hivyo alivyo. Mzee wa Ivy hakuchoka kumwomba mchizi kama hataki kumbebesha mzigo wa kuni. Akajaribu kumpa mpaka pesa, ila mchizi akagoma kabisa kupokea pesa. Hata mzee wake naye pia akamwomba atue tu ule mzigo sasa hivi, ila mchizi akagoma kabisa kufanya hivyo. Akakubali chochote kilichotokea ni jukumu lake. Baada ya miezi mingi ya ugonjwa, Ivy akapona bwana. Jamie akachukua mabegi na kurudisha kwenye chumba cha mwanzo cha Ivy. Akamwambia kila mtu alikuwa anamsubiria kwa hamu kurudi kwenye hali yake ya sasa hivi. Kwa mara ya kwanza Ivy akasema neno asante. Kwa hiyo unataka kukata tamaa na ulichokianzisha? Unasema nini? Yaani kukaa karibu yangu, maana mimi ni jukumu lako. Kumbe Ivy alikuwa anasikia bwana maneno yote ambayo mchizi alikuwa anamwambia. Sema ni vile tu alikuwa hawezi kuongea na kufanya jambo la aina yoyote kile. Akampa pia pole kwa familia yake, na hapo akaingia penzini rasmi kati ya hawa wawili. Na Ivy akaenda kuongea na mzee wake na kumwambia kila kitu, kwa nini akawa vile. Ni malezi yao mabovu na kuwabiza na kazi. Basi mzee akaelewa kosa lake ni lipi hapa, akamwomba samahani mwanawe na akasameheana tu pale na akakumbatiana tu pale kwa upendo. Na Ivy akaamua kubadilika sasa hivi na akamwomba samahani shoga yake na kuweka sawa kila kitu, na hata mwisho wa siku akamtafuta mshikaji daktari kumtibu jicho lake, na inasemekana ataona tena, na familia ikaungana na ikawa pamoja na kaishi maisha yao wakiwa pamoja hapa.
Can't believe that this is us now.
I know, right? Especially after you bashed my car.
Yeah, you made me wash. I made me cook banga soup for you.
I'm sorry. I'm sorry.
With apple juice. What did you ask for again?
Apple juice. Yeah.
Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Hello Pot. Hebu tupia maoni yako, umejifunza nini hapo kwenye hii movie? Na pia usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu kila siku. Mimi hapa ni mtu poa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coleman ama Jangabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Asante sana kuweza kunisikiliza. Naweza sema.